Watakayonisaidia kazi mlionituma ya kuipeperusha bendera ya chama chetu katika jimbo la Bunda mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzito wa bendera hii, wamama hawa na wanavyompenda Daktari Samia Suluhu Hassan, wameniambia binti yetu, hiyo bendera tutakusaidia kuibeba, tutapita kwenye kata zote 13 katika jimbo la Bunda mjini kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda kamwambie Rais, namuita rais kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo tunayemgombea, mwenye sifa, mwenye weledi, mwenye uwezo, anayejua matatizo ya Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 tunamaliza kujiandaa kwenda kumwapisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema vizuri. Katika miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, lakini mambo mengi aliyoyafanya kama mama yanagusa wanawake wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa wanawake taifa, nikuhakikishie, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya LAC. Nimezunguka nchi hii yote, na uzuri nilianza ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mbunge wa vijana. Hakuna kipindi shule zimejengwa kama kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna kipindi hospitali, vituo vya afya vimejengwa kama kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna miradi ya maji iliyokuwa ni donda ndugu kwa muda mrefu iliyotekelezwa na mengine ipo kwenye pipeline kama kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliotangulia walisema Bunda kuna shilingi bilioni 26 zimetengwa kutekelezwa miradi ya maji ili kuhakikisha kata zote 13 katika jimbo la Bunda mjini linapata maji safi na salama. Mwenyekiti wangu wa wanawake, nikutoe shaka, upele umepata mkunaji. Kazi yangu mimi ni hii moja, ni kuhakikisha kiporo kilichobaki kwenye zile pesa ili miradi hii 9 ikikamilika, wamama wangu wa Kunzugu watapata maji. Na ule mradi wa Kunzugu Balili Kona una zaidi ya milioni 700. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kazi yangu ni moja, kwenda kuhakikisha zile pesa bilioni 1 nukta kadhaa, mradi wa Manyamanyama Mgaja unahakikisha maji yanatoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu ni kuhakikisha zile bilioni 10 za chujio litakalojengwa kwenye mradi wa maji Nyabeu, wamama hawa wapate maji safi na salama. Ndiyo kilio changu cha kuhakikisha maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mradi wa Kisangwa wa zaidi ya bilioni 700 ili hawa mama wa kata ya Mchalo wapate maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie miradi yote ya Waliku zaidi ya milioni 800 yote ile, mradi wa Bunda Store wa kuweka miundombinu zaidi ya bilioni 1.2 yote hii nitaisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi mkubwa wa maji tunatumia 45% tu, na kasi kubwa maji mengi yanapotea zaidi ya 50%. Tumetenga pesa zaidi ya bilioni 1.3 kuhakikisha tunanunua bomba kubwa La chuma litakalotoka Bunda Store kwenda Mlima Kasakwa ili kuhakikisha upotevu wa maji Bunda unaisha na wamama hawa wanapata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesikia kilio cha bili ya maji. Mimi ni mama, najua maji ni uhai, lakini maji tunaoga tunapendeza ili tupake poda. Uongo kweli? Sasa tuna mradi kubwa wa ujenzi wa tanki pale Kilimahewa ambao utachukua ujazo wa lita milioni 5. Ukikamilika ile, tutakuwa na uhakika wa kusambaza maji kwenye kata hizi za mjini. Hawa wamama hawa bili itapungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa kifua mbele kwa sababu haya mambo ndio yanaakisi mambo aliyosema Daktari Samia Suluhu Hassan ataanza nayo kwenye siku 100. Kwa nini sitambe? Kwa nini nisitambe na Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa nini nisitambe na jeshi la wanawake hawa? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, amegusa kwenye sekta ya afya. Wamama, mnajua tulikuwa tukienda hospitali pale kujifungua, tunadaiwa vifaa vya kujifungulia. Uongo kweli? Wamama zangu, mnajua tulikuwa tukienda kupeleka watoto wetu chini ya miaka 5 wanadaiwa matibabu. Uongo kweli? Lakini na wazee wetu kule walikuwa wakipata shida. Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya siku 100 amesema hapana. Hivi kuna chama kama hiki? Hivi kuna chama chenye ilani inayogusa watu wa kawaida kama Chama cha Mapinduzi? Mnajua kwa sababu gani? Ni mama mwenye maono, anajua, anataka kuwaondolea Watanzania shida ambazo wanapitia ili wawe na ustawi. Akienda kwenye afya, wahakikisha unapata afya bora. Wakienda kwenye maji, wahakikisha unapata maji. Wakienda kwenye shuleni, watoto wao wapate nini? Elimu. Hivyo vyote vikienda sambamba, tutakuwa na nguvu ya kuhakikisha tunaenda kuujenga uchumi mmoja mmoja, lakini uchumi wa nchi yetu na maendeleo mengine yanafanyaje? Yanapatikana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo, alisema lazima aajiri wafanyakazi 7,000 kwenye sekta ya afya, akijua amejenga vituo vya afya, amejua ameshawaondolea hawa wamama gharama za matibabu, anataka kuwe na madaktari, kuwe na wauguzi, ili wamama hawa wakienda wapate huduma haraka, wanatibiwa, wanarudi kwenye shughuli zao za nini? Za maendeleo. Hayo ndiyo kazi yangu mimi, binti yenu mwana Bulaya, kwenda kuyasimamia ili maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan yatekelezwe. Lakini mbali na haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie mama zangu, baba zangu, nimepikwa vizuri kiitikadi kwenye chama hiki. Na nyie mnajua hata wale waliokuwa wakimtambia mtoto wa jirani sasa hivi hawana kitu. Uongo kweli? Mwenye mtoto wao Chama cha Mapinduzi amemleta, na kazi ndio hii, nishirikiane na nyinyi ili maendeleo Bunda yaje. Si ndio? Tumeelewana? Nikuhakikishie mwenyekiti wangu, mazuri aliyeyafanya kaka yangu Maboto nitayatekeleza. Aliyetoka ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kazi yangu kuendeleza pale alipoendeleza kaka yangu. Mama zangu, niwatoe hofu, kuna minong'ono iliendelea, si ndio? Niwahakikishie kama mama, na mimi na kijana wangu anaitwa Brighton, lakini vile vile mimi nimepoteza wazazi nikiwa mdogo sana. Nimelelewa na baba wakubwa, nimelelewa na kina shangazi, nimelelewa na kina mjomba. Kama mwakilishi wenu, hakuna mtoto wa mwanamke mwenzangu atashindwa kwenda shule eti kisa hana uniform. Sina kipato kikubwa, lakini kama mwanamke na uwezo wa kujibana kuhakikisha watoto wangu wanaenda shule. CCM oye! UWT Moto moto, kina mama safi. Mama zangu wa genge la jioni mpo? Mama zangu wa genge la Guta kule wapo? Mama zangu wa genge la Nyasura Balili mpo? Najua mama anawajali wajasiriamali na wengi kina mama, na ninajua kwenye mkoa wa Mara zitakuja bilioni 18. Kazi yangu mimi ni kuzifuatilia, muhakikishe na nyinyi mnainua uchumi kwenye biashara zenu, sawa sawa. Lakini kazi yangu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, nimewaambia madiwani wangu, tukienda kwenye halmashauri tutahakikisha mosi, kuumiza kichwa kupata vyanzo vingi vya mapato, ili ile mikopo ya kina mama, ya vijana, ya watu wenye ulemavu iongezeke zaidi. Kina mama wengi hawa wapate mikopo, vijana wapate mikopo na watu wenye ulemavu. Hilo nitalisimamia, lakini nitakuwa mkali kwa mtumishi yoyote atakayetengeneza vikundi hewa ili hawa mama wakose mikopo. Sasa mengine na kale kaumbea ketu kwa kina mama, tutakutana kwenye kata zetu, uongo kweli? Lakini vile vile mengine tutayazungumza tarehe 13 hapo stendi ya zamani, tukizindua kampeni zetu za nini, za jimbo la Bunda mjini.
Mmejua kunifurahisha wanawake wa Bunda. Mwisho wa maelezo, mmenihakikishia kwamba tarehe 29 mnatiki, mnatiki, mnatiki. Naomba nirudie tena, mmemuona Esther Bulaya, mmemuona binti mtanashati, mmemuona binti muungwana, mmemuona binti mchapakazi, mmemuona jinsi anavyoomba kwa unyenyekevu. Mtampa hizo kura? Mtampa? Nyosha mikono kwa wale wote wanaosema atampa Esther Bulaya. CCM oye! CCM oye! Sasa mtakapokuwa mnampa Esther Bulaya, hakikisheni mnakwenda kumpa na Dr. Samia Suluhu. Mtampa Dr. Samia? Nyosha mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.